BMG, PamojaDaima.
Chama cha madereva wa serikali nchini kimeiomba serikali kuwarejesha kazini madereva wote wenye vyeti vya darasa la saba pamoja na waliosema ukweli wakati wa zoezi la uhakiki wa vyeti vya elimu. Makamu mwenyekiti wa chama hicho taifa, Yusufu Kapande, ametoa kauli hiyo kwenye kikao cha madereva wa serikali mkoani Mwanza kufuatia kauli ya serikali iliyotolewa hivi karibuni bungeni mjini Dodoma kueleza kwamba watumishi wa darasa la saba watakaorejeshwa kazini ni wale walioajiriwa kabla ya mwezi Mei mwaka 2004.
Tunaomba serikali warejeshe kazini madereva wote walioajiriwa baada ya 2004 Mei mpaka sasa, pamoja na kuwarejesha kazini madereva wote waliosema ukweli wakati wa uhakiki wa vyeti kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli wakati akiwahutubia watumishi wa bandari. Baadhi ya maafisa utumishi wametoa nyaraka zote ambao walisema ukweli madereva kwa kutumia mfumo wa NIDA. Kwa hiyo zile taarifa hazijawekwa kwenye mafaili ya madereva na watumishi wengine. Kwa hiyo taarifa wameziweka pembeni wakaacha mafaili. Kwa hiyo maafisa utumishi wanapotoka kule wizarani kuja kukagua lile ofisi, faili inaonekana liko plain, halina kitu. Kwa hiyo inaonekana huyu ana vyeti feki au hakuwasilisha vyeti. Na hiyo kazi ndio walikuwa wanaifanya toka miaka yote. Namba mbili, kwa kuwa muundo wa utumishi wa kada ya madereva unamtambua dereva wa serikali kama kibarua, yaani dereva wa serikali anaajiriwa kwa masharti ya kada isiyo ya taaluma, yaani operation service. Sasa basi, tunaiomba serikali kuharakisha utekelezaji wa muundo mpya wa madereva ambao utamtambua dereva kama kada ya taaluma ili madereva waweze kuthibitishwa kazini pamoja na kupata pensheni kama watumishi wa kada nyingine, kwani madereva walio wengi hawajathibitishwa kazini na wanapostaafu hawalipwi pensheni kutokana na muundo ulivyo sasa. Tatu, tunalishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutetea wanyonge. Pia tunaliomba bunge kuwa liishauri serikali kutunga sheria ya kuwatambua wananchi wa darasa la saba ambao wamejiendeleza kwa kusoma taaluma mbalimbali na wao wawe miongoni mwa wananchi watakaoweza kuajiriwa na serikali kwa kada ndogo ndogo kama vile madereva, wahudumu, walinzi na kadhalika. Maana Mheshimiwa Rais anajenga reli kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza na maeneo mengine. Sasa basi reli inapopita sehemu kubwa ni vijijini. Sasa ingefaa wananchi wa darasa la saba reli inapopita waweze kupata hata ajira ya kufyeka majani pamoja na kufanya usafi kwenye mabehewa. Hii italeta falsafa nzuri ya kuwasaidia wanyonge.
Nje ya mkutano, baadhi ya madereva wanapata fursa ya kutoa maoni yao.
Zoezi lenyewe lilikuja ni ghafla na kabla hawajajitayarisha kwa lolote ile. Kwa hiyo wengine walikuwa na matarajio kwanza wakisomesha watoto wao, lakini baada ya kutokea hilo zoezi na lilivyokuja ni kwamba lilikuja kwa sura moja ambayo kwamba anatoka pasi na kupata hata senti 5, bimaana hata haki zake zile alizofanyia nyuma kwa mfumo uliokuja akaambiwa hataweza kupata zile stahiki zake. Kwa hiyo moja ya athari ambayo iliyopata pia si wao tu, pamoja na wale waliopo nyuma yao, kwa sababu sisi Watanzania jinsi tulivyo ni kwamba tunategemeana.
Ila napenda kwanza Chama cha Madereva Tanzania kilivyofanya mikakati yote hii na kupeleka malalamiko yetu bungeni, na haya yanafanyiwa kazi kuhusu madereva wa darasa la saba wale ambao waliajiriwa baada ya 2007 warejeshwe kazini.
Madereva walio wengi ambao sasa hivi wanafanya kazi ni darasa la saba, na wengi ni mahiri na wengi wameshaenda kusomeshwa na serikali kwenye chuo cha NIT. Kwa hiyo ni madereva wazuri. Kila wanapokuja viongozi mbalimbali, kwa mfano wanapokuja labda misafara ya Mwenge, mara nyingi madereva huwa wanahusika na ni darasa la saba. Ni madereva ambao kwa kweli mahiri.
Zoezi la uhakiki wa vyeti feki pamoja na watumishi wa darasa la saba liliwaathiri takriban madereva 800 wa serikali nchi nzima, ambapo hivi karibuni bungeni mjini Dodoma, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, George Mkuchika alieleza kuwa watumishi wa darasa la saba watakaorejeshwa kazini ni wale walioajiriwa kabla ya mwezi Mei mwaka 2004 na kwamba zoezi hilo halitawahusu waliokuwa na vyeti feki. Kutoka jijini Mwanza, naitwa George Binagi.
BMG, PamojaDaima.